Hiyo uongozi mimi niko nayo ni kitu ya kifo. Maana kuchaguliwa unaongoza magadi, naongoza Maasai general wa yote. So inabidi uangaliwe kabisa vile huko. Ndio nikaambua tumekupea mzigo ya Wamaasai, ubebe, utuangushe ama utuongoze. Tunatumia Moran Forum ambao tunachinja mbuzi before kungoja mbuzi ive, tunazungumuza cultural practices na tunasema tunafanya aje tushikilie ile mzuri na ile mbaya tunafanya aje tushikilie, tuambie community yetu ni mbaya, ni mbaya. Tunapigana mambo ya kutawala wasichana. Shida ile ilileta kutawala ni mambo ya hii kazi ya uchoyo, maybe unachukia bibi yako akikuwa na fulani. Ni tulisikia hiyo kazi ya uchoyo ya wanaume. Maybe tulisikia wakati wengine wa zamani wazungu na Africa walikuwa ni kitu moja. Tukasikia kwamba wakati wa Africa walienda mambo ya vita, wazungu wakaingilia maboma wa Africa wakaweka mimba wanawake wote, wakakutikana kwamba wanawake wote ni wa mimba. So wakaona ile tutafanya kwa sababu sasa tuwezi acha vita kwa sababu tunapigwa, wache tayarishe wote wakuwa wako wagonjwa. Hiyo kasi, hiyo process tukienda kupigana, turudi bado wanakuja kuelekea kupona. Wakatayarisha wanawake wote na ni wamama, wakaenda wazungu kuja wote wako wagonjwa. Wakasema ai ai, this is too bad. Wakaona ni kitu mgonjwa wakakataa. Tukasikia ni kama hiyo ndio ilileta kutawala. Kwa kweli saizi tumeona sisi kama rika yetu tunafaa tuoe msichana ambaye hajatayarishwa. Saizi ninaoa. Tayari niko na huyu msichana na tuko hiyo process tunataka kuoana. Mimi niko na bibi ambaye amepitishwa tohara na nimeamua pia huyu mwingine nitamuoa tu kwa sababu upendo wangu tumependana, na yule mwingine mkubwa alinipenda tu.